Wajasiriamali chipukizi wapatao 120 watafadhiliwa kuwawezesha kubuni mbinu za uzoaji takataka katika juhudi za kubuni ajira inayojikita katika utunzi wa mazingira. Wajasiriamali hao watapokea fedha kuwawezesha kutekeleza maono yao ya suluhu kwa tatizo la uzoaji taka humu nchini. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya UBA Kenya, Mary Mulili, amesema mradi huo unanuia kuhimiza uwajibikaji kuhusu usimamizi wa rasilimali za humu nchini na utunzi wa mazingira kupitia ufadhili wa wakfu wa Tonny Elumelu, shirika la UNICEF na kampuni ya UBA.
Through the Be Green Africa training has been of so much benefit to me. I learned how to do my financial plan, just doing a market analysis, and also doing my business plan, which I'm working on at the moment.
To just have a cohort that will start off the program. So that's why we are doing the 120 young people who will have demonstrated that their businesses are worth scaling up, their businesses are providing value to the community, and it's addressing the issue about waste.
What this program comes to do is to co-create solutions and take entrepreneur initiatives and ideas around green financing. So for us, this program brings in the idea of co-creating and putting together partners as well as youth who have innovative ideas in green.
To the vectors. So it is not a yes.